Was contemplating if I can get in.
Okay.
I was trying to think if I can get in. Pia sitaka kuja nikunywe solo. So I'm trying to look for one of my idle friends. You know how idle you are.
Sema tu pato.
You know how idle you are when mtu anakupigia.
Yeah.
Wewe uko wapi? Kwani umelala unaweza toka? Next. So I'm still contemplating. Na unajua sasa ni saa 8.
Yeah.
Sasa ni saa 8 wanashangaa. Hii ni saa ngapi ungesema mapema. But men wanatokanga, wasichana ndio ngumu kuwa recruit your time.
Okay.
When you sit outside the club for 1 hour, especially kwa entrance hapo, aki vitu utaona. And you know my town is a very small town. Kisumu is a very, very small town.
Yeah.
If you grew up there, you know 70% of the people in the club. If you've grown there, you know 60% of marriages, 60% of exes. The rotation is alarming. Hata before mtu aoe, mnajua last 8 boyfriends or girlfriends. So unaangalia mtu wa nani na unaona anatoka na nani. Alafu at 3:30 in the morning, people lose their mind so much. PDA, unajua PDA, public display of affection.
Kulambana.
It leaves your mind. Mtu tu anajua huyu mtu ako married. Wanaanza tu kumunju hapo. Hapo tu mbele. Mpaka rafiki yake ndo anamkataza, we utaonekana, utaonekana.
Behave.
Ukikaa facing the entrance of the club hivi at 3 a.m. and you see how nobody is leaving the club alone. Alone. Ati mtu tu anatoka peke yake. The pairing, 2 ama 4 people, 2, 4, 6, zenye wanatoka.
Mpaka 6. God damn. What are you guys doing nowadays?
Wanatoka 2, 2, 2. Lazima wako kwa group moja, mmoja bakingi hanging. Moja baki hanging. Wanaweza kuwa 4 girls, I mean two girls, 2 boys, 1 hanging person. Unfortunate person. Unaona? But the rate at which watu wanatoka kwa club pamoja. Hata mtu akiamua anakudrop. Umesema kuna Titanic nje ya nyumba. Titanic inafanyikanga sana. Watu wanakulananga kwa parking ya clubs huko. Msichana mwenye anaenda club. Bana mimi ninaiangalia hivi, wasikose kuja event zangu because ninasema hivi.
Anakwambia babe, si nimeenda na nimerudi. Babe.
Sijaachia huyo mtu, nimerudi nayo.
No, si ati nimeachia. No, they don't want to tell you anything has happened because ameenda nako ka short dress na unajua hajavaa anything inside. So akikalia hivi, amekalia ha.
Ama alitoka, hata alitoka nayo lakini amerudi haiko, anakuambia aliitumia ka toilet paper.
Yeah. Ndio hiyo. So ameenda hivyo anakwambia but babe, si nimeenda na nikarudi.
Shida.
But between time ameingia club saa 4 na amerudi saa 10 asubuhi. A lot can happen. Hata kwa washroom ya club.
We jaribu kuomba namba uone kama utanyimwa. Mpaka unashangaa why is someone in a very serious relationship giving out the number?
Kwanza hao ndio wanakuletea wanakwambia rada. So we ulisema hutaki story zangu, like uko na Charlie.
Ulichukua simu ya namba yangu kujaza simu.
Wachana na ule Charlie, Charlie yangu hayuko hapa. Mbona unaongea story za watu wa wako?
Ndoa tu ina exist na submission.
So does true love really exist?
Yes, true love exists. Love is so beautiful. And extremely, yes, I've experienced it.
Have you experienced true love?
And it's very bitter towards the end.
Oh, it ended. What did you do?
Nimeachwa kweli, what do you think? I have no records of that. Normally mimi ndo napenda kutoka. Where have you experienced love? Leo tuna share story na wewe.
Yeah.
More than once?
Yeah.
Can a man be in love with more than one woman?
Yeah.
Two?
Yeah, you can even be in love with 5 women. It depends on what you love in them. This is what I mean.
Wanasema,
You love this lady, but her vibe. Okay? This one you love the fire. This one you love her intellect. Kuna demu kanga naye anakupea tu stories zingine, yani mpaka zile huyu unaweza mconsult. Oh, kuna kaka biashara nilikuwa nataka. Lakini you just love that. It does not mean that you are sexually attracted to them. Because love is a general term. Okay? The same way, a man can be sexually attracted to 50 women and not love any of them. Like, oh, ndiye nimpenda, hey, figure huyu, hey, nimpenda huyu.
Even after sleeping with all 50 of them.
Yeah, bado kwa tu zile, bado, because bado there are some men who are lost. They're trying to find something and they're not finding it. Some men are finding their excess in the present ones I can't find.
Unajua kuna watu hawajui hata type yao.
Wewe nadhani najua type yako.
Exactly. Na pia kuna tu wale pia ni malaya tu. Yeah, so mtu pia aseme, yeah, kuna tu ule mwenye yeye pia aseme ati ajui type yake.
Anything goes.
Kuna yeye tu ni ya shawo tu pia iko. And it also cuts across. Also in the women, kuna tu ule dem mwenye yeye pia ni ya shawo tu. Leo ako na Ciggie, kesho ako na Obinna, kesho kutwa ni Corinne.
Mimi
Hana type, hana whatever, na everything goes and she does not even care.
nilidiscover type yangu saa ile nilikuwa na mtu staki.
Life is for the living.
No offense, lakini huge women. No, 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 no.
You don't like huge women?
I don't.
Why?
I had to be with one to know that I do not. Unajua,
Kama Ciggie wewe hutaki huge women. Sasa utaachia nani Korir?
sasa huge women sasa ni wewe sasa. Si wewe unapenda hizo?
Oh, me I like huge women.
I think so.
Oh, you think you don't know.
I'm not sure.
Ah.
Am I close to the truth?
No.
So unaona, in the past when I was still trying to discover my type, anything.
Kenda ngangana na trailer.
Sasa it has a nice face. Unajua mimi first thing ni a nice face.
Yeah, inaitwanga body kit. Body kit ya huge women. Mwah. Unajua wanakuanga kwanza ye na hu na hu.
Hii meza isi, hii meza isi, okay.
Alafu wanakuwa na furaha all the time. No, hii meza iko safe. Wanakuwa na furaha all the time. You know the advantage of huge women? Hawana hasira za dem maslim. Kidem kislim unasikia amekumwagia tu soda for no reason.
Go.
Kidem ki nini?
Sasa mimi niligundua during action, I have to negotiate with you because I can't move you.
Oh.
Alafu akikataa, amekataa.
Nasema ni deadlift.
Mimi hata I don't even like conversations during such activities.
Wewe unataka tu kuinua watu.
I would like to just, but sasa if I try, then I can't, then I tell you, hey, I need you to.
Sure.
Then you tell me, no, mi sipendangi hiyo.
Wewe.
Then mimi nikwambia mimi napendanga. Then like,
Akwambia yo, you take what you get.
but we'd rather stop here kama that's what now nakuambia.
So unawacha katikati?
Now even ukijaribu the tonnage. So you just have to hapana.
Hakisi.
Niliaitoka hapo. Hii ni kitabu. Niliaitoka hapo nikisema hapo asirudi tena.
Of course.
And anyone looking similar to that situation.
Mombasa sirudi tena.
Ah, sirudi.
Mombasa sirudi. That's why you need to work out, bro. Flip, a man. Akweli, oh, wait a minute. Na wewe kama kabuda lakini ameni flip ka pancake.
Ah, lakini kuna wenye waflipiki bana.
Msukume anguke huko kanda bed. Kudili na anaanguka kama amekuwekea position unadai.
Kuna wenye kwanza akikaza hivi, hiyo flipping ni mtu amekubali. Kaa anatoshana hivi. Akiweka guard hivi, akiwekea jeki hivi bana. You just have to eat what you serve. I don't want that life.
Okay, so now you go for skinny women.
Ah, skinny women are my thing.
Or they're your thing, eh? Good for you.
Nimekuachia hizo ndio tusipigane kwa uwanja.
Good, good. I'll hold down the fort. I'll represent.
You know now me I can hang out with you because we will not fight for the same attention.
Yeah, that's true. That's true. Yeah, I find slim women a bit dramatic. Yeah, and also I find them a bit quick to anger. Kwanza tufupi. Tudem tufupi.
Wako na maneno mingi.
Ha! Hasira. Juu hata time anafikiria tu unamuonea na hata haumuoni. All the time tu, oh, is it because I'm sure? Is it because unataka kimutu kinajiamini. Unajua mademu wa huge hata akipotea kwa club, unapata hapo nje kula smoky.
Njaa.
Wala hajaenda mahali. Madem slim amepotea 5 minutes, alishaenda kwa gari, ashaenda kwa gari ishachangamukiwa na amerudi na amekaa ni kama kuna kitu kimefanyika.
Akarudi na mimba.
Juu unajua akienda pale unajua yule msana anabeba hivi. Hata the car does not move.
Na hata sweat, hakuna Titanic hit kwa gari.
Exactly my point. Alafu madem slim wanakuanga na Bermuda Triangle.
Serious.
Hubui. Okay, moving on swiftly. Now, where were we? We are going for short commercial break. Wacha mumarinate, but simejua kitu nimesema ni ukweli. Yeah, we're going for a short commercial break. We're going to be right back. But for now, let's talk about Mr. Frames Kenya. I want you to have amazing walls. Nyumba yako iwache kukaa vile inataka. Tengeneza wall unit that you're looking for. And then after that one, let's also talk about Gold Child Media Institute. See you in a bit.
To Goldchild Media Institute, where talent meets opportunity. This is the place where your media dreams come alive. And guess what? We've got something for everyone. Do you love the camera? We offer videography and photography classes. Action! Shoot! Take Jesus. E. Nimepiga nani picha? And for those who love music production, yes, we have the course. Mpaka wale wa chiki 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 chiki, anguka, eh. Sound and graphic design. And trust me, this is just the start. We offer so much more. Over here at Goldchild, it's all practical learning, no boring theory. Basically, here at Goldchild Media Institute, we prepare you with the real skills for you to thrive in the real world.
At Goldchild, I feel like a pro already.
Enroll today by dialing the number on the screen and find us in Nairobi, Development House 11.
Ashani text, kumbe hauna bibi, at least nimejua.
Nani amekutext hauna bibi?
Huyu mtu mwenye anawatch kwa nyumba huyo.
Ah, demu yako.
Ah, achana na yeye bana, sasa survive.
Bro, wewe ukikam kwa show kila time unakosana na demu yako.
Eh bana.
Anakuwatch, amesema huna bibi.
Ati?
So amejam.
Ah, atakuwa tu sawa.
Nataka roho ya huyu jamaa. Roho yake ni baridi.
Ah, atakuwa tu sawa. Sasa nilimwambia ni unfollow. Hiyo venye ananifollow na kachikachi vitu za watu sasa.
So anakufollow na anaona hizo vitu na anakatch emotion na ni hustle.
Alafu ni kwanza nilimblock kila mahali na bado ako na pseudo account anajitafutia tu ma stress tu.
Mangori. Umaishikwa na makosa red handed. Mpaka unaona ndio hii evidence kwa karatasi. Hii hawezi ruka.
Eh, lakini ilikuwa ina make sense venye nilijitetea.
Na bado ukaruka. Ehe.
Eh, ilikuwa ina make sense.
Ulipata ukidu?
Nilipatwa na ex wangu. Sio na huyu, hiyo relationship yangu na baby mama.
Eh.
Eh.
Alikupata na ex wako.
In fact nilinyang'anya mtu msichana. Nilipata ex wangu kwa club na huyu mwanamume akajaribu ku make sure nimepata attention. Nikamwambia unajua nitakunyang'anya huyu msichana. Akadhani ni jokes. Nilibeba msichana nikamweka hapo.
Ukatoka na yeye.
Eh, niliona eh.
Alafu dem yako akakupata wapi?
Si huyo msee nimwambia Kisumu ni center. Si huyo msee alimwamsha. Alimwambia bwana, nimelewesha malaya afu bwana yako anakuja ananinyang'anya. Huyo msichana hata kuwa malaya, alikuwa msichana mwingine ametoka majuu, tulikuwa tumedate ka 2 3 years hivi. So akakuja home akanipata na yeye, nikamwambia mimi bedha hata hakupata ati nimekula ama nimefanya chochote. Hapana, nimelala, yeye amekaa sitting room. So nilimwambia by the way I just took this girl to make a point to that man. Sio ati nilitaka nilibeba nikuje ku but vita yenye alifungua alinipasulia mpaka TV. Vitu alipasua kwa nyumba yangu ilikuwa mingi sana. From
We mademu wengi wampigana kwa keja yako.
hiyo time alipata access. Hiyo access kwa nyumba yangu ni ngumu sana. Unaingia aje?
Oh.
Eh.
By the story ya madem kupull up bila nini invitation, what do you think about it?
Da, ni mbaya.
Babe, I was in the neighborhood nimekam kusalimia, si dem yako. Asikam?
Hapana, sika.
Eh.
Akupe notification. But akitaka tu kukuja pia akuje.
Na pia ikichemuka ichemuke.
Okay, kwa relationship na uko na akili ya I can do without you, mtaenda mbali. Mtaenda. Uone hapa mimi nakwambia hii story nitakuwa tu sawa.
Eh.
Ah, nitakuwa tu sawa. But ukianza kufuatana ati oh, I want to make everything right. Nitakufungulia na kuna mtu.
Ah.
This is my woman, this is my friend. Mbona unashangaa?
Do you see yourself as a family man?
I am a family man.
No, like nasema unaweza kana bibi na watoto.
Eh, naweza lakini natii watu wameoa. Unajua nimeangalia kama mtu unapenda ya ukweli.
Ukikaa na yeye 2 weeks non-stop mfululizo hivyo, unajua hata unachoka naye. Absence makes the heart grow fonder.
Ai, mi nikikupenda niko na wewe, bro.
Full time.
Wallahi, sasa napiga show na umekaa hapa. Tumaliza tunaenda home, kesho unaenda wapi? Okay, mi nafanya hivi, tupatane saa ngapi? Yeah, ati absence. Ati so demu yangu mwenye nimependa ati sijamuona one week, ati ndio saa ni the heart grow fonder for angoa.
Si fonda bwana.
Ya onge fonda moro kanyo bwana. Mi niko na wewe. Hakuna fonda yenye tunafanya hapo.
Lakini ndoa ni moto.
Ndoa ni fire.
Ndoa ni moto.
You don't think you can maintain?
Kama relationships ndio shida huko ndani.
Ni usherati tu mmependa.
Nani huyo?
Usherati tu. So apart from usherati, what else can make ndoa not work?
Hebu ngoja, we are on.
Yeah.
Ah, motherfucker, huku niambia hii shit.
Oh, ulifikiria tuko on?
Si tulikuwa commercial break.
Oh, ulikuwa unafikiria bado napiga story?
Eh.
Okay, now we are on.
Aya, sasa uliza maswali. Wapi mtu anirichajie because of your
Kurichajie nini?
Katrina?
Wewe umejua nini ulikuwa unakunywa?
Ah?
Umejua nini ulikuwa unakunywa?
Eh, Hennessy.
Oh, umepiga hivyo ukajua hiyo ni Hennessy.
Ndio nimefikiria sasa hivi kajua ni Hennessy.
How do you know it's Hennessy?
Because I only drink one particular kind of drink.
So ukipiga hivyo kwa line.
Eh, najua taste ya Hennessy, Martell na Remy Martin. So Martell is lighter. Hii iko konka, afu Remy Martin is tastier. By the way, nafaa kukuinvite ukiai safari yako yoyote, safari yako yoyote ikiai kupata tamasha, I mean Eldoret, ukuje tamasha kwa bili yetu.
Wapi?
Najua ukunywi, lakini utakuwa na mtu anakunywa unka kumarinate.
So nikuje nikunywe soda kwa bili yako.
Ah, ukitaka pombe ya kumarinate mtu wako,
So nikuje nikunywe pombe kwa bili yako.
ukuja tamasha Eldoret.
So what do I gain by coming there?
If you want to come, if in case you are passing by, you are invited to tamasha on the club's bill.
Oh, okay.
I'm speaking on.
No.
With No, hii sana hii ni invitation.
I can take your my bill. Nilipita hiyo age ya kuambia kuja tutakupea drink.
Bill yako ni ndogo. Bill
Ati kuja tutakupatia drink na chakula na platter.
Ah, hii ni ukipita unga kumarinate. Bill yako sio ukunywi pombe.
Na marinate with my own resources.
Hiyo ni invitation, we take it ama decline. Sio unirushie mdomo.
Staki. So what I want is this. June is my birthday month.
June is my birthday month too.
3 clubs.
Nikupe 3 clubs.
So we do with you. So because on the 7th of June, I'm doing my comedy special in Nairobi. Okay. Now the other weekends, apart from 28th June, at a weekday, 15th June, I'm available.
15th June. It's on a Sunday.
Yeah. Sio no nani ako na show yake, Arnold Xavier.
No, we can.
So those, so the 7th, so 14th, then the next one and the next one. So organize 3 clubs, we go, we do the Obinna birthday party, Kisumu edition, Machakos edition, Eldoret edition, whatever edition.
By kesho nitakupatia confirmation.
June, tuende tukate keki na mafans nini na walete do.
Lodwar, huko ni There is a good club in Lodwar called Quitos.
Tuende Lodwar. I really want to go to Lodwar. I really want to go to Lodwar. Nimeambiwa mara mingi, come Lodwar, come Lodwar.
Iko na fan base wazimu.
Bro, Lodwar, mi hupata wasee hapa kutoka Lodwar. Twende Lodwar.
Bas wacha tulock Lodwar, Eldoret, nitakwambia the third club.
Sawa. Tupige tu hii June. Tukimaliza hiyo my mistakes, tuzunguke na hiyo birthday bash. June babies, Geminis. Unajua sisi watu wa good vibes.
Yako ni June when?
June 6th.
Yeah, June 6th by then iko Dubai.
Yeah.
Yeah, nimeona uko na event ingine yenye sitakuwa Kenya. Nimetamani sana.
On the 7th of June.
Ningetamani sana kukuja huko.
Then kuja hiyo 28th.
Itakuwa wapi?
Men's Mental Health Awareness Walk. Iko Nairobi. It's free event. Wase wakuje tutembee na wanaume. Just to create awareness about the mental health. Last year I did the first one. It's never happened in Africa. So I did the first one last year. This year I'm doing a second one.
Hiyo nitakuja.
It's a free event. Come through, let's walk for men with men. But now before that one, hapa katikati tufanye mambo yetu. Pamela naona ameleta mandazi.
Mbona umenisahau bwana?
Unataka mandazi na Hennessy?
Leta round ya mwisho. Ah, na hiyo ni nini na chai? Leta hii ya mwisho.
Karibu nishangae unataka kupiga mandazi na Hennessy.
Ah, hiyo sijamaliza, ngoja.
Ah.
We don't waste that shit.
Shigi. Shigi hawa.
Asante. Sasa Hennessy na mandazi ya, yeah. Unaelewa wewe inabidi.
Mrs. Obinna.
Mimi sikulangi mandazi. By the way, ni beautiful. Leo akae kula mandazi. Huyu ni wa pizza. Unataka pizza? Nini? Lobster? Calamari?
No, man.
Crab?
Mimi na sikulagi hizo vitu.
Mimi sikuulizi. Check tu jamaa.
Nakwambia tu just in case unataka kuniofa.
No, which is case? Why would I buy you seafood?
Si nidhani ukitoka huko unarudi hivi kuniofa.
No, why would I buy you seafood?
Inaishia maswali inaishia hapo.
Ni huko. Why would I buy you seafood? Wewe kula mandazi, bro.
Mimi unaniofa mandazi?
Kama unataka mandazi utembee.
Ah, bwana. I just do drugs. I do alcohol.
Dema kam club umspoil nini nini nini. Akishalewa apigie chali yake. Babe, uko wapi nikujie?
Aha. Unamwacha tu achukuliwe.
What do you do?
Mimi namwacha achukuliwe. Unajua watu kama wasichana vitu wanafanyiwa hapa nje wanaanza kusema men are dogs. Men ni wavumilivu. Unaona wewe umeanza na mandazi, umeofa mandazi, ukaamua uende kwa lobster, crabs, unaendelea tu kuvumilia tu. Unaona?
Wallahi.
Unaambiwa no no no. Huyu msichana siku tu huyu mwanaume atampata vizuri, atashika adabu.
Namkula kama hiyo mandazi.
Hata iwas, atapata adabu. Unamwacha aende. Wanaume saa zingine hata watakangi kufanyia wasichana maneno. Wanaume wanapanga venye huyu msichana anataka kumpeleka sasa road trip. Unawachwa huko. Wasichana wamepelekwa Tanzania na mwanaume akatoka na passport.
Ai.
Hata unyama haikukuwa ati ako na reason ya kutaka kumtesa, lakini akiangalia venye anavumilia ujinga huyu msichana anampitisha. Anasema wacha sasa nilipishe. Sio ati nasema wanawake wafanyiwe hizo vitu. Na pia sio ati nasema wanawake wakunywe pombe za watu kwa club.
Yeah. What you need to say is this. People should know their boundaries. People should state their boundaries, and boundaries should be respected.
They will never learn.
They will with time. We start by talking about it. Umejua vizuri hutaki Obinna, mbona unaenda kula lunch na Obinna? Haya, umejua vizuri huyu dem amekwambia no. Why you forcing her? So boundaries. Me, I know my boundary that, hey, huyu dem amesema no.
Ikae.
Then huyu dem pia amejua boundary yake that, hey, mi sipendi huyu msee pia yako. So tupatane halfway.
Mi nimependa kuchange situations into a positive vibe.
Yeah.
Kama mimi the art of kukatia ama the love for a woman has enabled me in life. Mimi singe Obinna, wanawake wangekuwa huku nje, unge hustle sana kweli. So ukipata tu chakula ulale, jua ishuke asubuhi.
That is true. But hata tungekuwa nafanya Obinna Show live sasa.
Hey, why do we want a good life without sharing it with a woman?
Just for the girl dems. Yeah.
Hey, when I started hustling in life, by the way, it was because of a woman. Not even a woman who I know. Nilitoka aki wanawake. Nimetoka tu nje mimi nakatiana. Sikujua ati hapa nje women look far beyond looks and appearances. Mimi msichana aliniuliza hapa Nairobi, "What do you do?" Nikakumbuka hata kuna kitu nafanya. In fact bado naishi kwetu. Unaona, naishi na wazazi. But msichana wewe hata umaliga ameuliza anafanya nini? Ndio nikagundua guy, kumbe nafaa kufanya kitu. Sio unaelewa. Ndio ikabidi nianze kuhustle.
Nakupata. You were living, your life was okay.
Mi nilikuwa nakula kwetu, naishi kwetu.
Uko tu sawa.
Mi sikujua ati I'm supposed to do something. It is wanting to impress someone that made me
But that someone pushed you to be better.
Penye yako abarikiwe. Alafu there's somebody I dated kitambo, nilinyang'anywa na mama ya huyo msichana because she got a guy with a car. Mimi bado pia nilikuwa naishi kwetu. Akaambia mtoto wake, "This is not a serious person."
But huo ukijiangalia ulikuwa unaona ukiwa serious.
Mimi hata sikujua nafaa kuwa na hizi vitu. Sikuwa najua nafaa kuwa nazo. So venye alafu msichana anakwambia, "I have to listen to my mother. Ameniambia I have to go on a date with this girl." This girl is 19 hiyo time, I think I was 21 or 22. Hapo ndo sasa maisha inaanza kunichapa ya why are you going? Ati sasa nikapia huyu mtu alifanyia mama yangu shopping ingine hapo. Bana, nilijisukuma huku nje. Motivation by what?
Unaona hizi vitu mbaya wanawake wanafanya, mi niliturn into motivation. Alafu unajua I invested more in myself than them. What men do outside here is invest on women, which is very wrong. Aya, hacha ni explain hivi. A guy who has a saloon car, a middle class person who stays in a two bedroom or one bedroom, when he wants to impress a lady by what he is socially and financially, he'll have to spend so much on average in public ndio msichana aone amelipa 23,000, huyu mtu ni kaa akona kitu huyu, ni kaa akona pesa huyu. But now you're wasting money of where it's not coming back. I reversed this entire idea when I was very young and decided to invest on myself more. So instead of, I jumped from a saloon car to a Prado. As much as ni ya deni, ni ya deni, ni ya deni, but nimeruka. Alafu nikatoka kwetu nikaingia milimani. Inaitwa, my sister was saying, living beyond your means. Unaona? But you can Wait, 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 wait.
You think that's a good thing?
You can balance living beyond your means by kupunguza expenditure huko niilete hapa.
The expenses.
If I can spend more on paying on a car loan and spend more on a better house, I will use less money to sleep with this girl. She will see the house, she will see the nice car. I don't have to do anything hard. Sijui kama mumeelewa hiyo hesabu yangu. Hujaelewa?
So basically what you're saying in not so many words, people who have better things are given for free. The ones who have lesser things have to pay for it.
I think you're a living testimony of that. You're a living testimony.
Mi usiniweke kwa noma zako.
But my point is, if you invest more in yourself, you use less money to try and impress.
That is true. And also, normally, it's not even use less money trying to impress. If you invest more in yourself, you attract. It's a very simple thing.
In simple statements. Hata sijui mbona nimeongea mingi.
It's a very simple thing because ladies would like a complete project, majority.
Umeimaliza hivyo.
Very few will want to build up a man or build you up or build with you. Majority will go like, chali ya nani anamfanyanga ABCD, mimi nataka huyo chali yake. Si nataka chali kama wake, nataka huyo chali yake.
For the exact expenditure.
Yes. But what they don't know is, if I carry in my big car, it's still my big car.
You will leave, I will carry the next prodigal person up.
Now, let me flip this for the young boys who are working with older women. Bro, huyo mama na waste time yako. Trust me, I've been there. This is what happens. She'll pick you with her big car. You'll go, she'll buy lunch, she'll pay. Probably you'll spend 5,000 in the lunch or less. Okay, on the lunch. Haya, you do a road trip, go to Nanyuki, ama wherever you're going. She'll pay for that hotel, maybe 10 G's, maybe 15, maybe 5. Depends on where you're sleeping. You will perform that night. So you'll earn your keep.
You'll earn your money.
You'll earn your keep, of course.
Utaunganisha round 1 and 2 as 1. Did you understand that?
Ndo hiyo. Stretch it out. Now utaunganisha round 2, 1 and 2 as 1, alafu utazipiga nne. You come back tomorrow. She'll pass by the roadside, she'll buy the vitunguu, the nyanyas for everything, for her house. Anaweza kubuyia labda kitunguu na nyanya moja pia uende nayo kwako kwa hiyo bedsitter yako. Then mtakama atakushukisha hapo Zima Manama wherever you live. She'll give you 5,000 or 10,000 shillings as pocket money. She'll go back to her husband or her house and everything, and her life will continue. And she'll be looking for you when she just needs that scratch, when she has that itch. And that's only your use. There is nothing she will do to help you change your life. You will keep hoping and praying. Ati, oh, unajua hata kama kuni empower. 99% of women don't empower men. However, 99% of men empower women. Leo Ciggie unaweza toka hapa na ucheki dem fulani hata kama ni waitress hapa na ucheki na useme huyu dem anakaa material. Na ubonge naye na find out ana live wapi nini, na kidogo kidogo umemchange keja, umeleta kile nini, umefurnish nini, na umetulia. You have not still decided what you want to do either, but for the next 1 year, her life is not going to be the same. And then if she's good, kidogo kidogo unaweza mpatia bola, kaa hapo na mtoi ni nini wako kidogo, before you know what umeenda kwao, umelipa mahari na umepata wife. Unapata Ciggie alioa. Ciggie alioaje? Tulikuwa tumejua Ciggie. But you saw someone and kidogo.
Empowered.
It's very rare for such a situation to happen the other side.
Ati kidem kikama hapa kicheki Ciggie ni waiter hapa ama security guard ati nini nini, then achukue Ciggie, then maisha yake change, then bam bam bam, then kidogo Ciggie ameomoka, ame make it. Rarely. It is a very small 1%. So as a boy or as a man,
And hiyo 1% pia watakukumbusha constantly.
I'm getting there. As a boy, as a man, if at all it happens like that, bro, it will take one wrong move for everything to be taken back. Bro, utatolewa manguo kando ya barabara, utanyang'anywa. Unaona hiyo gari una drive yenye ni yake itachukuliwa. Unaona hiyo keja uko ndani utafukuzwa, na itafanywa in the public spectacle na mabeshte zake. Matusi zitafuata, utapigwa, utafanyiwa na watarecord video.
Watarecord video social media.
Yani wewe nimekuweka na unafanya da, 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 da. And everybody will watch and applause and go like, "Aki wanaume. Yani huyu jaribu kufanyia dem hivyo saizi uone."
Hata wananunulianga wasichana vitu hawasemani.
Yep. A lot of women who are surviving in this Kileleshwa and Kilimani and Lavi that I know, 99% of women are jobless, but they live better lives than I do. They drive bigger cars than I do. Dem anaishi kwao, unaambia hii only 250. Like 250 per month. I'm like, yeah, per month. Dem anaishi hata Karen. And you know she's jobless. Na huyu mwanaume hata I come anywhere anasema, oh, I'm taking care of this shore, I'm doing whatever, whatever, nothing. Na probably anamwona once every 3 months because he's also busy, he's a bossy somewhere doing shughulis. Na hata watachana sema, ah, ule dem alistress bwana, nikachana na yeye, hata alibaki na ile nyumba na ile gari na whatever, and life goes on. Because as a man, if you go back to take the stuff you bought, really? Really? Yani amekuja kamnyang'anya simu ati because wameachana. But we dem yako ajaribu kuacha leo na kuacha na simu alikubuyia. Wacha simu ngodha, bro. So as a man, stand on your own, stand on business.
Watakuanika. Invest on you.
I know it will be fun while it lasts. Oh, ameniita na mabeshte yangu ametubuyia tei. Bro, nataka ukae chini na upige hesabu ya the total amount huyo dem amespend kwako, huyo mokoro amespend kwako toka mumeet mpaka saizi. Utaona it makes sense. Then umpata, bro, invest in yourself. Nobody's coming to save you. Ati oh, huyu mama ndiye atakuwa. There are a few good ones though. Si ati watakupatia do, wanaweza kusaidia ufanye biashara ujibuild. Anakwambia aje Ciggie, mi uza ma wines and spirit nini nini, si ubuy hapa tei, tunauza hapa because ukibuy hapa ni affordable. Then utaanza kufanya, then upate ume, but amekupatia knowledge. We have a few that are good. The same way also we have a few men that are also terrible. Pia wale watakufanyia. But now the terrible men are the ones who are amplified. Majority wenye wanakwanga tu wanatandikwa, wanafanya nini, wametulia, nobody talks about them. But actually majority of men are quite good. Few are not good and they're very loud and they're amplified. Okay? So just for the men out there, bro, can you see amesema, bro, jijenge. When you build yourself, bro, you will attract. Utaka kuna kidem kinakwambia kitu kuzile, mpaka wewe. You'll not even believe it. And that time, bro, you can go where you want, you'll eat what you want, you're driving the car that you want, you're living in the car that, in the house you want, you wear what you want, you're smelling how you want, and now you'll have to picky picky ponky. You're the one, oh, picky picky, or wewe, let's go to Diani, let's go to Dubai. You can make the decision because now you have the power. The power is this. For the man, the power is this. Hatunafikiria ati power yako ni sideburns, wewe ni ka light skin. Ha! Bro, atakurefer kwa mabeshte zake. Leo ni wewe, kesho anakwambia
Nipatie hiyo namba bana.
Obinna anakwanga mwite mpaye shisha. Umefika upatiwa shisha, umedeliver.
Huyo huyo shisha na guarana tatu.
And that time you're wasting with that old woman, you can waste with a girl your age mate. Think about it. Okay, another thing that most men don't know. Our prime is between 30 to 40, 40 to 50. We are on our prime. Do you know the prime of ladies?
21 to 27.
To 25, 20 to 25. So when she's in a prime between 20 to 25, anaroll like Obinna. Then akishapita prime yake akafika between 30 to 40 ama 40 to 50, sasa nataka kukutafuta wewe mwenye uko kwa prime yako.
Usettle.
You got me. Words straight out of my mouth.
Na sasa hiyo ni wewe unaweza enda Diani sasa.
No.
Ye alienda Diani akiwa 23.
Now you can afford to go to Diani. Alishaenda Diani, akaenda Naivasha, akafanya everything. She was a hot peng team all of that time.
Akiwa 23.
Then kitu 26, 25 hapo akapata katoi, watoi wawili nini, akajaribu kando wake kengine, akaja work ni nini.
Or
Then your time sasa amefika kitu kama 34, 35, 40. Nakwambia, oh, you know, me I just want to settle down. Wewe sasa ndio umeingia kwa prime yako, umeanza hata kushika bread.
I know my worth.
Mtu wako 36 anakuambia I know my worth.
Yes. We are not saying that they are not worthy.
Oh, we are not saying that, yes.
Okay? We're just saying as a man, make a decision that is good for you. The same way for the ladies, make a decision that is good for you. If you get in any relationship, Ciggie, get in that relationship for you.
For yourself.
And make sure you can still live. Nimetoka kuisema hapa and I second it.
Nimesema, yeah.
Usiingia kwa relationship that sasa you depend on that person, at my happiness, my whatever, everything is this person. Akitoka umededi. Ingia relationship, bana kani noma, wacha mimi nishukie hapa. Tuachane na heshima, huo step, mimi ni step.
But the ability to live is power. It is power, and people rarely have it, but it is power.
To live peacefully, more power. Ile Mi nimepesa. Sile kwenda nini bara nini bora eh. Ain't nobody got time for that. Nianze kutukana, nianze kufanya nini, niingie online, nifanye nini. Wasting time and resources. Okay? So, today basically we've summed up all our conversation to a few things. Wife material,
Is supposed to be away from clubs and away from team building and away from drugs and away from drugs.
husband material,
Should be working. Should be working.
should be either working on themselves or for themselves. Okay? A promising man. Pia usiende tu hapo kidemu umetafuta tu kimutu tu kiko hapo. Oh, umepatana na chali yako hapo mko 22 nyinyi wote mnataka kusettle 22. What do you mean you're settling? By the way, there's this thing I always tell ladies. Before you are 25, 26, wachana naye ujinga unataka kusettle down na mtu, unataka kushikia mtu mimba, ati umempenda. You have not seen anything yet. Hauja travel, haujaona maisha. Ati umepata mtu mmesoma naye JKUAT, mmeishi kwa bed sitter, mmependana, unataka kusettle, unataka kumshikia mimba, unaona ukispend the rest of your life with him.
And wameishi pamoja. Maisha iko nzuri hapa nje.
Hauja meet Ciggie, bro.
Haujameet Obinna, bro.
Preach, brother. Which is true. Haujakutana na Nigeria, wametoka kufanya wash wash zao, wameingia kwa club na Dorime. Mtu ako na pesa sasa anakuambia sasa, baby girl, what do you want? Tell me what you want. iPhone 47. Okay, bring two. Take.
Huyu msichana aliuza iPhone yake Ibiza. Mtu tu alimwambia how much for the phone. Aka overquote tu.
Ndio hiyo.
Na ikatumiwa hapo yote tu.
Na unaenda una buy ingine na una make profit.
Ndio hiyo sasa.
That's a good business, lady. I like it. So, wewe na huyo jimeti wako unaona ndio ni source of happiness. Hey, bro,
Mapenzi si source of happiness.
my friend, if ati mapenzi ndio source of happiness, hey, utateseka. Tuulize mapenzi kilio. Na chwanga mako na realize kumbe kwanza unamwambia I love you like a mother.
Hiyo ndio gani sijaisikia?
Ka una date mokoro.
Oh, anakuambia hivyo.
So we uko 22, 23, uko na dem ako 35 ama 40, ati oh nini nini nini, then anakuacha anaendea beshte yako ama whatever. Unaweza lia hapo mpaka lungs zitoke. You loved her like a mother.
Oh, by the way, niliangalia situation where a man akitestiwa, and if anyone tries to play this loyalty test, watakosana na watu wengi sana.
Okay.
Tuseme your girlfriend Obinna aone we are friends.
Okay.
Alafu we are friends vizuri tu, aanze kunipigia niambie aki, yani you knew Obinna is cheating on me na huku niambia kumbe kuna Caro, Mary, Flo.
Au.
I have to pay back. I have to pay back. Na nimeangalia marafiki zake wote, wewe ndio naenda kulala na wewe.
Hey.
Do you know 90% of men will fail that? 90%. Na Almost 90.
90 ama 100%? Ni 100%.
Tujitoe mimi na wewe hapo kwa hiyo hesabu.
We dem anaweza kuambia anataka kukupatia na ukatae.
Alafu unajua ni mali safi.
Ndio nakushow.
Alafu kwanza hii ni mtu alinitumia story nafaa kuipiga. Akaniambia ali offer rafiki ya chali yake na alimwambia bora nani asijue. Bora nani asijue. Tuseme tu 97%, tuchukue 3% mimi na wewe.
Hapana, hata mimi na wewe tutakataa.
Wewe pia utakataa, acha nibaki solo.
Tusidanganye watu. Hapana, hauwezi kataa. Kama dem type yako na ni mali. By the dem chali yake kukataa inamaanisha either umechapa, wewe si type yake ama he's just not in a good mental space.
He's going through something.
But
Ako na erectile dysfunction.
ukiangalia hata kuchapa haistopishagi watu.
That's why anasema, but kuna wale wenye kuna, bro, you don't
Kwangi heshima by the way, inakuanga kuchapa.
unaona demu yako, don't go below that.
Maintain.
Pandisha. Hata pia uanza kucheat na vitu, hata demu yako akipata pia anakwambia, "Hey babe, lakini si ungeniambia tu ni improve, kwa nini?" Ukiai cheat, demu yako ambie, "Babe, guy, hiki ndio kitu ulinicheat on. Ni nini uliona hapa?" Bro, make sure kuna kitu ya kupoint.
Hiyo advice yako, hiyo advice yako ni mbaya hiyo.
Akwambia, "Ni nini uliona?" Anambia, "Babe, come on, man." Yeah, unamwambia, "Babe."
Mimi nasema kama umeamua kucheat usishikwe.
No, but things happen. Kwani unaenda kucheat ndio ushikwe?
Hapana, kuna tungine tu.
Okay, why are we commending people to go and cheat?
Hapana, nikwambia right.
Sigi, unaharibu hii kipindi. This show is supposed to be educational.
Where you are educating people to cheat with something better.
No, I've said if you have to.
But I'm also saying even if you have to, just don't be caught. And then make sure you break up with the cheater before you are caught. So ikuwe you cheated but you are not even aware.
Okay. Children, scrap that advice Uncle Ciggie and Uncle Obinna have given you. That last part for cheating, don't cheat.
Wasikie vitu zingine except you.
Yes, hapo don't cheat.
Don't cheat.
Yeah. Yeah, wachana nayo.
Stay faithful to the person you ama break up.
Unajua kuna mademu wanafanyanga hiyo fala. Oh, by the way, before we wrap this up, so that next up I come with a YKB. Ni YKB. Ni BK. YBK, yeah, YBK. Young Blood Kamotho, Young Kamotho Blood. It's still the same, man. Young Blood Kamotho, the young millionaire is in the building. We're coming up next then, of course, after hiyo, nani amefika? Cairo.
Alifika kitambo.
Cairo. Kwani alikuwa shakuzia gari hapo kwa nini? Kwa parking.
Nanuanga gari ya Lusneni.
So, this is another thing that we're just throwing in there as we wrap up this conversation. Ukiwahi kosana na demu yako, then usimuone for one week.
Wachana tu na yeye. Wachana tu na yeye.
Hey, Yarabi, Yarabi, Yarabi. Oh. You know what happens? Your lady, most women are honest and they don't cheat. Most. They cheat under circumstances. A circumstance that majority cheat on is this. Amekosana na Obinna, amejam, mimi nimejam, simuongeleshi, aniongeleshi. Ciggie anakuwa kwa DM yake. Because every woman knows the next. Haizi kuwa na cheat kwako but amejua replacement yako, anasema huyu nimemark. Huyu nimemweka hapa, huyu ata Exactly.
Anangojea opportunity.
So that minute, because most women don't want to feel the guilt of cheating. So that minute nimekasirika, me break up, unajua ile ku break up, ku make up, ku break up. Ah, we kwenda, kwenda, it's over, it's over, it's over, ameenda. Ako Roysambu bro, ako Lumumba Drive.
Hapo unajua hata one week inakuanga mingi. Hiyo the same day.
Sina show ameshaenda imelimwa nini, Obinna ameenda kwa Korir nini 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 nini. Then unaenda ku reach out after one week. "Babe, can we talk?"
I've realized I cannot live without you.
Anakwambia, "Mimi sitaki story zako." "No babe, niko hapa nje kwenyu, teremka." "Mimi hata siko home."
By the time umebelezana,
Hauko home uko. Si niko kwa beshte yangu. Shuka nikuone nini? Sawa, ndafikiria. Saa hiyo amelala kwa bed ya Obinna.
Ilikuwa Ciggie, imegeuka aje Obinna? Wewe ndio umeachana na yeye.
Oh. Sorry, wrong example.
Aha.
Amelala kwa bed ya Ciggie. Okay, kwa hoteli unapatiwa room service na Ciggie service.
Zero for reception.
Ndio hiyo.
That's zero. Aha.
Inaitwa tray charge. Now, atarudi kwako hata kama amekaa amenuna, utaambia, "Oh babe, I'm sorry, let's do whatever, let's do whatever, let's do whatever."
Make up sex.
Atakusamea, utailima sayo because ni mtu wako. But for the last one week, my guy. So what I mean is this, ukikosana dem yako na unajua unampenda, bro, usiaye tu dem aende ati amejama ameenda.
Afurie tu around.
Afurie kwa keja bro, ameenda kwa bedroom, okay. Ametoka, okay, babe, unaenda? No, tukosane lakini tutaisort hapa. Lakini ati dem yako mwenye umependa na amejama ameenda. Huh? Akina Ciggie na Obinna wako tu hivi, get ready, get ready, get ready. Unaona sub. Kwa sana kwa tu sub ile wamebebele kibao. Sema, oh, nani amenini? Oh, hajatoka.
Nani ako out leo na simuonangi?
Na ana ule mtu wake.
Last time you spoke about it on the show. Unaona kale kasimu ka the middle of the night saa 8. Na ukasema ukipigia unachomoka sababu because labda utaangukia ongori tena.
Utapata opportunity tena.
Happens. Kunao madem Kevo amekuwa anamuongelesha lakini unajua ako na chali lakini anakulenga. Hata kupigana saa 8 siku moja, Kevo uko? Bro uko Marsabit kuja.
Kwanza siku hizi wana post status saa 8 usiku ndo unajua huyu hajalala.
Mwambie niko tu hapa tao. Yes. Unamwona alafu anaweka caption akismoke shisha na blow out.
Watu wako lonely wanaangaliaga status. Viewed 5 minutes ago.
Ehe.
Just now posted.
Chris, Obinna, mimi niko na swali, should you allow your woman kushika simu yako? Unless wewe ni malaya, you should.
Unless wewe ni malaya usi.
You should. No, you should. Unless wewe ni, you should. But ukijua that wewe ni wa kiwanja, asishike. Juu akishika atakuacha. Ama utamheartbreak for no reason.
Ongezea wewe unafaa kuwa able kushika yake.
Yeah, no, you should. Okay, that's what personally. Kama ni shore wangu, it's not that I'll be snooping, but kuna namna nakwambia, hebu bring the phone. Na akikataa,
Na ama akichange password.
no. Wacha hata kuchange bro. Sometimes kuna wanasemanga kuna usijiingize kwa shimo na unaona. Uko na demu yako, hebu babe simu yako. Unlock, unlock. That way. Anakupatia na unlock, chukua. Andika hapo juu kwa WhatsApp chat, miss you, nimefika, I've received, love you, babe.
Babe. Hata kuna wenye wanakupea alafu anataka kuangalia unaangalia nini.
Toka mbio. Yana anakupea lakini ako pale anataka kuona.
Ako na wewe hapo unataka unaangalia tuangalie pamoja.
Anataka kuona.
Ah, noma.
You guys, come for my comedy show on the 7th of June. Come niwapange. And I'm giving you true stories, bro. Mutacheka, mutanichekelea.
Stori zako.
Bro, it's called My Mistakes. Bro, the mistakes I've made, kwanza in relationships. Ha! Come on the 7th of June and have a good laugh. It's gonna be one for the books. You see what I'm saying with Ciggie here? Mi naenda kuwapatia sasa na evidence kwa karatasi. I've had situations for. So you, saizi uko na dem yako, na pia wewe dem sasa uko na chali yako. Chukua tu hiyo simu, andika, nimefika, I've received, I miss you, love you, babe. I am toot. It was sweet.
Itakuwa live?
Yeah.
Itakuwa live ama?
My show. No, but I'll record, then I will sell the link. Yeah, live is normally a bit hectic. Unaweza kwa pale watu wa miss punchline fulani. So let's just record it nicely, then we edit it and then we yeah.
I'll have to watch it.
Yes. Haya, ndio hiyo sasa. Tumemaliza ati Obi ati vice versa, what if boy mechana na arudi after a while, you're supposed to let him in?
Eh, ndio.
Is your boyfriend.
If your boyfriend hata kama mko achana, he was still out there.
Yeah. Yeah.
So arudi tu.
Because sasa kama bado mko naye lakini bado anapanga kazi. Unajua ni wanaume, so of course we are biased. We are biased on the side for men.
Testosterone.
Yeah. However, this is what I would say. You, if you love your person, don't let the separation be long. Mnakosana, solve it sahiyo sahiyo. Then kuna watu wanasemanga ati wakucheat atacheat tu. But this is what I say. Bibi ni wa kuchungwa, bro. Chunga dem yako.
Chunga kapitia hata simu yake.
Bro, chunga it with all means necessary. Chunga. Umetoka tu kusema hapa.
Wasikwe ka Adam.
Eve had everything.
Akaamua pige story na nyoka.
At her beck and call, akakaa tu chini na nyoka tu kidogo tu, hata ameenda kumind business. Kurudi alishakula matunda kitambo.
Kitamu mpaka aliletea Adam pia kule.
Ati mazee, hii matunda imeslap. Hata makazi, babe, tuliambiwa tukule.
No, hata Adam aliuliza imetolewa wapi.
Ah, come on babe, kwani uni trust?
Wewe unadhani Adam hata kuuliza penye imetoka?
Naona walikuwa wamechoka. Unajua umetoka kunema animals zote, you are called dick dick. You are called sijui nini nini. Amaliza hizo, kwa zile.
Wewe umeanza tu na dick dick.
Ati babe. Thank you for coming, Ciggie.
Wait, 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 before umalize. 6th of June, niko Dubai Market Blue Beats Club.
Wewe.
Niko sponsored na Stylex Tours and Travels.
Okay.
R&B, unajua nafanya R&B tour. So ni Dubai tumeanza nayo, alafu Australia September.
Wewe.
But purposely watu wa Dubai najua uko na mafans huko, so natumia platform yako kuwa invite wakuje.
Okay. Fanya mambo yako.
6 June Friday, Blue Beats.
Yeah.
Blue Beats Club.
Yaani saizi mna host mpaka Dubai.
Mpaka Dubai sasa.
Hao nyinyi mmeweka kwa level nyingine.
Tunasukuma, si ni super host.
Si pia tuli host. Rongai ni nini?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ah, lakini tumesikizana clubs tatu nakupea.
Yes, 3 clubs this June. I do my birthday bash, the club tour. Oh, There's also another thing that I'm doing, eh? I need about 10 clubs. I'm doing a tour for Stupid Boy, Sean MMG, Godi Tena, Diaso. MC ni Prince Chuck, and then DJ King. So I want them to do a club tour. So let's organize. We'll sit down with you. 10 clubs. So I want them every week to be in a different club. If possible, hata Friday wako club tofauti, Saturday wako club tofauti, so that they can also get something for themselves. They can get something going. Because if we sit down and keep waiting for concerts to come, concerts no longer happen that much in Kenya.
Very rare clubs.
But clubs, bro, iko open from Monday to Monday. Na wase wanalewa, na wase wanataka kuona hawa wase. So we'll see how we'll collaborate on that one. At least we get these boys a source of revenue.
Niko na club connections za karibu zote. So ni simu tu.
Hapo nimejua hapo unakwanga ni simu tu. Poster nilishatengeneza, nakwambia ndio hii poster. Tuone watatoa do ngapi, tuongee nao maboys tuambie ni aje. Mtaenda hapa mcollect tusonge.
Nikwambia pia hao capacity yao ni kutoa ngapi, tuone venye inakuwa.
Yeah, pia kuna wale watakataa, naambia tutalipisha tu gate. So si tupange, we facilitate the guys, lipisha gate, wakitoka wanagawana, kila msee anaenda na yake. Nayo nayo.
Haina stress.
Iko fiti?
Hiyo ni poa kusupport vijana wetu.
Yeah. We have to, because if we don't, who will? I no longer do club gigs that much, but I made a lot of money in club gigs. So most comedians thought club gigs were very ratchet and whatever. And I remember even begging some of them, twende tufanye club shows. Oh, you know, you know. I made a lot of money from clubs because I used to be in clubs from Wednesday till Sunday. Now I was not taking less than 50 G's, and that is back then, bro. Mi nilikuwa nalisha wanaume watano kwa keja yangu, bro. Na all of them were older than me. Tunabebana naenda club, wanakunywa pombe, mimi sikunywi, mimi na host, IMC, I do whatever, comedy ni nini. Kesho tuko Nakuru, bro. Kale ka Bluebird kangu. Hiyo gari nimezunguka nayo hii Kenya, bro.
Usanii nalipa Kenya.
Bro, ulikuwa na drive mpaka una drive unalala kwa huko kwa wheel. But ni kujituma.
Bora ufike.
Lazima ujitume. Bro, mimi nilikuwa ma clubs, bro, nilikuwa na organize mashow, naenda club anaambia we can, naambia nalipisha gate. Ilikuwa inaja like this. Buccaneers Kisumu, sijui tumeenda sijui wapi, Nakuru, Naivasha, Kakamega, Busia, nimeenda Meru, Kericho, wapi. Bro, ma clubs. Na Nairobi tao sasa. Nilikuwa nimejua Wednesday ni club gani, Thursday ni club gani, na hizo ma 10, ma 20 nilikuwa nazicollect hivi, and then I didn't even have a good friend to tell me, bro, shamba Syokimau ni 50,000.
No.
That is back then. Shamba Syokimau, Syokimau was a swamp. Mabesha wangu walikuwa tu, mademu wako wapi? Yeah. Twende hivi mzee, twende. Me, the farthest I was going on Mombasa Road is Bellevue. Bro, and I had money. And I never changed my car for like, I think 5-7 years because nobody also told me, hey bro, unaweza pelekea gari utrade in then.
Top up.
I didn't have any information. Ama mori alikuwa tu, hey bro, mazee, jani imeweza, tunakula wapi? Twende hivi hii. Mimi nilikari wanaume kawa saba tukaenda Mombasa je kupiga show. Club inaitwa Yellow Ribbon. Wacha tugongwe na jamaa kona mkono moja.
Aliwarusha do yenu.
Walai. Club imekaa imekromba na alafu naambia haya do. Ati, oh, these ones are the members of the club. These ones are just members. What do you mean members? Bro, nimeperform one man the whole night. Me, I used to do shows by myself the whole night. So I've seen club has potential and does a lot of money. You just have to know what you're doing and you negotiate well and you'll have money you'll have liquidity.
Flowing.
And if you use this liquidity well, for example, if you just do one club show a week and you have 4 of them and you're being paid, let's say minimum of 50 G's, you know you have 200 G's by the end of the month. You paid your rent, you paid everything, and bado umebaki na do, and this money is tax free. Now imagine you're being paid 100 G's per club.
The people, they cater for your alcohol and transport.
Everything, alcohol, transport, accommodation, and the platter of food. So you're not even spending in the club. And even my fans wanakwambia, bro, unakunywa? Bro, conversions nimepiga. Hennessy. Haya, Hennessy, waiter. Waiter anakuserve nani ni huyu? Bro, natoka na hivi niko na Hennessy ka 10. Haya, leteni.
Una trade in.
See, of course, ni bread, bro, more money. So you do that one now, for example, you're doing 2 clubs a week, and this is a sock, this one is a sock, that's 200 G's. Do it times 4. That is cash. Ile umepata hivi liquid cash. But most people don't see it. Even if you're just getting 10 G's, bro, and you have one club show in a week, you're doing karaoke. In a month, you have 40 G's untaxed. But some people, hey, maze, hey, club, maze, unajua nini nini.
Umetosha.
Uko like, bro, we relax kwa keja.
Ah, relax kwa Kenya.
Ngoja upigiwe na OBINNA show live, uende ufanyie Obinna concert, ulipe mita moja. We ni Nyashinski nini?
JDBN.
Haba na haba, this for all the upcoming artists who are listening. Haba na haba, hujaza kibaba.
Waambiwa wasikatae pesa.
Kidogo kidogo. Then also the more you do, the more you know.
Wasanii wako tu na shida moja hapa nje.
Yeah.
Hii upuzi ya rate card. Unajua clubs have different capacities.
Yes.
Tamasha inaweza kukulipa hiyo yenye hiyo.
Yeah.
But umeenda club Meru, umeenda club Kitale, Capacity yao ni chini.
Unaenda kwa pub.
Watu wa VSO pia wako huko ni Gilbey's.
Yep.
Huwezi leta ile rate card yako ati my value. Wakikuwa open to negotiation.
Negotiate. No, be open negotiations. Have a rate card, but be open negotiations based on where you're going and what you're doing.
No, to negotiation.
Bro, sasa tuende kuperform, tumesema tunaenda Turkana. So alafu tukae chini tuangalie Turkana tupige hesabu zetu. Provided
Ayo club iko na capacity.
Oh, hiyo iko na nini?
Iko sawa.
Yeah. But kuna club ingine iliendanga Naivasha, bro.
Quitos, inaitwa Quitos. Hiyo imetengenezwa unaweza dhani Quiver.
Wa kila mtu ako na bia.
Ni kaa hata unaweza dhani Quiver imeundwa modern, hata huwezi jua ni huko mahali kuna joto mbaya.
Tuna come through. Turkana.
Hiyo Turkana hiyo ni given, tuta negotiate.
Tuna come through. Si tuiwachie hapo sasa.
Tuiwachie hapo sasa.
Ndio tuingie hapa kwa YBK, tuwakishe mambo.
Na Cairo.
Alafu tuingie pale kwa Cairo sasa tuwakishe mambo.
Atuuzie gari akisha.
Ewe pia unakuwa na mastori mingi za jaba.
Nani hiyo?
Ulisema ukirudi utapiga story ya heartbreak yako.
Sasa nitarudi.
Haki si.
Nitaipiga kwa 28th kwa show yako. Hiyo nitakuwa around, lazima nikuje.
Sawa. All right, in the next 5 minutes YBK nimeona mnamuitisha kwa ma comments. Kwani amelipana huku tena? Unajua watu wako na hizi mapesa za nini? Ambia watu maze chachisheni, maze chachisheni. Chachisheni maze. Comment YBK YBK. Kata tu, kata, just play the outro. Kata tu, iko sawa.